Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Benki ya DTB imekabidhi kiasi cha shilingi milioni 12 kwa ajili ya karo kwa wanafunzi watano waliotoka kwenye mazingira magumu ambao walichukuliwa kutoka kituo cha kulelea watoto cha Kurasini na kupelekwa katika shule ya sekondari ya wavulana ya Sullivan Provist iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Meneja mawasiliano wa benki hiyo Silvester Bahati amesema wamekuwa wakidhamini watoto hao kwa miaka 4 sasa na wamefanya malipo ya awamu ya mwisho ya karo ya wanafunzi hao yatakayowawezesha kumaliza masomo yao mwaka 2020.
Watoto hawa tunao kwa takriban miaka 4. Tuna safari ya miaka 4 ambayo tumeanza miaka 3 iliyopita, ikiwa ni kuwadhamini, kuwatoa katika shule za kutwa, kuwaleta kusoma katika shule ya bweni ama from secondary day school kuja secondary boarding school. Kama mnavyoona wote wako nyuma yangu wana nyuso za furaha. Matokeo yamekuwa yakiridhisha ya darasani.
Kwa kweli mimi nataka niwashukuru sana Diamond Trust kwa sababu wanawapeleka watoto kwenye mahali ambapo sasa wanaweza wakajitambua na kujitegemea. Wamepata elimu ya sekondari na walifanya vizuri sana. Naweza nikasema ambaye yuko form 4 alivyokuwa form 2 alipata division 1, wote tulikuwa very proud. Na walioko form 3 sasa hivi ambao mwakani watakuwa form 4, kwa matokeo yao ya form 2 watatu walipata division 1 na mmoja alipata division 2, lakini ya kuingia division 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hawa vijana wanajitambua na wanapenda shule na wanashukuru kwa kile kilichofanyika kwenye maisha yao.